Directors wawili, yeye ndo owner, lakini anataka awe na director general ambaye anahitaji sasa kumwachia yeye arudi huko Ujerumani au anapokea tu zile taarifa. Akawa anaendesha vikao. Jamaa huyu mmoja, yani kila akiongea huyu owner, yeye anasema tu kwamba nimepokea mkuu, nitayafanyia kazi. Jamaa anaongeza na jingine, hata hilo nalopokea nitafanyia kazi. Lakini kuna huyu mwingine anasemaje? Anasema kwamba bosi, this is the best idea, lakini tunaweza pia tukaliweka kwa namna kama hii fulani. Yani manake ashajua kabisa kwamba idea ya bosi wake sio, lakini amempiga kile kisifa fulani, is the best idea, lakini tulitekeleze kwa namna fulani. Manake katika utekelezaji, manake analisahihisha sasa. Huyu jamaa yeye ni anapokea tu. Jamaa alivyo, na huyu jamaa kila siku hajawahi kukubaliana. Kumbe bosi mwenyewe alikuwa shaamua alete idea za kijinga, kwa sababu alikuwa anataka kuona kwamba je, nani ataweza kusimamia kampuni yangu na ikaenda mbele. Mwisho wa siku huyu aliyekuwa anakuwa kinyume naye, huyu jamaa ashajiachia kwamba bosi ashana nili tayari kila kitu mimi natekeleza kama anavyonielekeza. Akashangaa majina yanapokuja likaja la yule mwingine. Kwa hiyo don't expect kwamba yes sir kwa kila jambo. Yes sir haimaanishi kwamba wewe ndio utaonekana kwamba una nidhamu au wewe ndio unauelewa mkubwa kama bosi alivyo. No, you need to let your brain work. Pale ambapo utaona kwamba idea ya bosi wako inaendana na unachofikiria, that's good. Pale unapoona kwamba zinatofautiana, lakini wewe umesha test na kuona kwamba kwa namna hii somewhere tunaenda kugota, mwambie. Ni sawa na kiongozi sasa. Nyie wataalamu, ukiona mazingira sio mazuri, liweke katika mazingira tu ambayo, na ukiona kwamba bosi anataka kufanya commitment kubwa sana katika jambo ambalo ni la hatari sana, hata kama ni mbele ya watu, pata tu hata kimemo au yani namna tu ambavyo utahakikisha kwamba ajue kwamba huko tunakoelekea kuna, hebu tupe tulichakate kwanza. Yani kudelay ile commitment, kwa sababu inaweza kuwa commitment na imefanyika na wataalamu mko pale, tusaidieni. Nakumbuka kulikuwa na commitment moja ilitaka kufanyika ya black fiber, ilitaka kuniogopesha sana, lakini bahati nzuri nashukuru sana MNAKU mlifanya kazi nzuri sana. Lakini ni muhimu sana pia nitawaomba, mnaweza na of course nitaongea na katibu mkuu. Ziara zetu za sehemu yoyote ile, tunapoenda kwenye special area, tuwe tunapewa mtaalamu katika hilo eneo. Tunaposafiri awepo ambaye yani ndo atakuwa the brain behind chochote kile ambacho kitaenda kufanyika. I'm telling you, MNAKU mnamwona yule pale ndo mkurugenzi wa ICT. Lakini unaweza ukakuta kwamba kwenye network yuko hola au kwenye programu akawa hovyo, kwa sababu it's too wide. ICT is too wide. Anaweza kawa mzuri katika eneo fulani, mengine yote akawa, lakini ana skills za uongozi za kutumia wale wenzake. That makes him to be a leader. Kwa hiyo hata sisi, don't just make assumption kwamba Naibu katibu mkuu au katibu mkuu ni wataalamu katika eneo husika. Lazima tuwe na watu wetu kwenye eneo of specialization, ndo wawe brain behind ya maamuzi yetu. Kinachotusaidia tu kwamba tutakuwa na uelewa wa haraka kucapture, kwa sababu tuko kwenye industry moja. Na mfanyakazi akiwa katika eneo lake na kama ambavyo kwa kina Nikusubira pamoja na Wangwe, nafikiri kila mtu akiwa katika eneo lake, maana yake kwamba ana uwezo na wakuu wa idara. Naombeni nyie ndio mnawajua wataalamu wenu. Naombeni usiruhusu mtaalamu wako huyu awe undermined ili awekwe huyu ambaye sio eneo lake. Hiyo itakuwa unamdemoralize na unamdemotivate katika kazi zake, hata kama akiendelea kuwepo. Hakikisha kama wewe unajua kwamba hili swala linaenda kuwa kwenye masuala ya infrastructure, hakikisha wewe unasimika kabisa kwamba mtaalamu wangu wa infrastructure ni fulani, and that's fine. Yaani unawalinda. Ukiwalinda maanake watakufanyia kazi nzuri sana. Wakikufanyia kazi nzuri sana maanake katibu mkuu kafanyiwa kazi nzuri. Katibu mkuu kafanyiwa kazi nzuri maanake waziri ambaye ndo mwenye instrument, wizara inaenda vizuri, wote tukiwa happy. Ila mimi Clarence, ningeomba uniondolee Mbugi kwenye ziara zangu. Huyu jamaa akiendelea kukaa kwenye ziara zangu, ashaanza kujifunza siasa huyu. Sasa matokeo yake utajikuta huna mtu. Huyu mpeleke aende kwenye ziara za watendaji wenzake, kiasi kwamba anakosa cha kujifunza kuhusu siasa. Bado tunamhitaji hapa. Lakini sasa tayari kashaanza kujifunza mambo ya siasa.
Sasa hivi nitakuwa si nzuri kabisa.
Inabidi awe engineer hapa. Lakini hii ni bahati mbaya sana, mtu yeyote anayeungana na mimi anakuwa umemwona nani Kanoti? Hata uongeaji amebadilisha tena sasa hivi. Anaongea kama mwanasiasa pia. Lakini una watu wazuri. They are flexible. Ni watu ambao nimefanya nao vizuri kazi, tunashauriana, they are open to criticism. Tunahitaji kwa kweli. Mara nyingine mimi na criticize sio kwamba nasema hujui, hapana. Nataka kujua zaidi kusudi niweze kuown kile kitu ambacho natakiwa kwenda kuongea, kwa sababu nikianza kuongea mbele pale sina mtu mwingine. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo vikao, to criticize ili tuweze kufundishana vizuri. Ndugu zangu, kimsingi nafahamu kwamba mkutano huu umetoka na maazimio mbalimbali ambayo yanatarajiwa kuwa chachu ya kukabiliana na changamoto zilizopo. Napongeza sana mfuko wa faraja ambao mmekubaliana kuanzisha. Nafikiri mlianzisha tangu mwaka jana. Nilikupa mfano wa yale ambayo yalifanyika somewhere, lakini nyie mkajaribu kuweka control zaidi yasiweze kujitokeza katika mfuko huu. Kikubwa ni kwamba wafanyakazi ukawanufaishe wafanyakazi bila kujali, kwa sababu nimeona hata mchango wenu ni uniform. Sasa isiwe kwamba limetokea jambo kwa mkurugenzi pesa zinatoka haraka, alafu limetokea jambo kwa dereva pesa zinakuwa za kuulizana maswali, leta vile. Kwa nafikiri mkayaweke vizuri, wote wakawe treated equally, kwa sababu mfuko huu ni wa kwenu na mtaenda kusimamia vizuri. Changamoto zilizopo mtaweza kutimiza kwa kuhakikisha kwamba malengo yenu yanatimizwa kwa ufanisi zaidi na kwa weledi, lakini pawe na tija kwa kila jambo ambalo mnalofanya kwa maslahi mapana ya sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Kama tujuavyo, wizara yetu ni mtambuka, hivyo ni wazi kabisa sisi sote tunatakiwa kuelewa kwamba wananchi wanatutegemea na hata taasisi nyingine ndani ya serikali yetu Wanategemea sana huduma zetu ili kuleta maendeleo ya taifa. Hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa kila mmoja wetu anatimiza jukumu lake la kufanya kazi kwa bidii na weledi wa hali ya juu. Ndugu zangu, nafahamu kwamba tumeongea mengi, lakini vile vile tumejifunza mengi katika hizi siku mbili. Nendeni mkayatumie. Haya, naomba nisisitize kwenye jambo moja. Masuala ya magonjwa ni swala muhimu sana ambalo utaona kama ni jambo binafsi, lakini ni jambo linalohusu taifa letu. Unapopata changamoto ya kiafya na ukashindwa kufika ofisini, maana yake kwamba huduma fulani haitaweza kutoka. Na hakuna nchi yoyote duniani ambayo imeendelea bila kuwa na huduma safi. Huduma zikiboreshwa zaidi, huduma za kijamii, maana yake kwamba maendeleo yataweza kupatikana, kwa sababu shughuli nyingi zitapatikana kwa wakati na zitaweza kutoa mrejesho kwa wakati. Hivyo tukazingatie sana, pamoja na kwamba nimeambiwa maambukizi yamepungua kwa kiasi fulani, isije ikawa kama sehemu ya kubweteka na kusema sasa ikawa hivi. Ndugu zangu, tunafahamu kwa wale ambao tumeoa na kwa wale ambao tumeoa wake wawili, watatu, wanne, na kwa wale ambao hawajaoa lakini wana idadi kubwa ya wake. Unajua kuna watu wameshindwa kunielewa hapa. Katika sheria ya ndoa kuna wale ambao wameoa, kuna wale ambao wameoa Kiislamu, lakini kuna wale ambao ni makubaliano. Makubaliano kuwepo na mtu kwa muda unaozidi kipindi fulani, huyo tayari anahesabika ni mke wako. Sheria haijaweka uwazi wa namna gani huyu awe mke wako, kwa sababu hata mahali kwenye sheria ya ndoa haitambuliki. Kinachotambulika ni makubaliano ya maandishi, na ndio maana kunakuwa na cheti cha ndoa, na ndio maana unaweza kukuta kwamba kuna dini nyingine ambayo sio Waislamu wala sio Wakristo, orodha inaweza ikawa kubwa zaidi. Waislamu angalau wanakomea 4, kuna wenzetu wanaenda mpaka 10. Sasa tukaliangalie hili na lileta katika mfumo wa utani, lakini pia muweze kuelewa afya yenu serikali imewekeza kwenu. Ukiwa mtumishi wa umma kwa miaka hata 10, maana yake tayari serikali imewekeza kwako, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unavijua. Kuondoka kwako inakuwa pengo kubwa sana kwa serikali. Lakini tunafahamu kwamba pia tutakuwa na faida kwako unapokuwa na hiyo idadi kubwa. Tukisema tukahamasishe tukihamasisha anwani za makazi, tutahamasisha kwa haraka zaidi. Lakini kikubwa, nimefurahishwa sana na mafunzo haya, yamegusa nyanja muhimu sana za maslahi ya mfanyakazi, yamegusa nyanja muhimu sana ya maslahi ya taifa katika kulinda nguvu kazi yake. Kila mfanyakazi ni nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mtu kwa nafasi yake ayapokee haya mafundisho haya, yale yote ya msingi na yale ambayo nadhani ni ya wengine, basi atachukua kwa ajili ya kushirikiana na wengine.